Kwenye tiba asili, unajua mganga wa tiba asili tangu zamani alikuwa anajumuisha ni mganga wa kutibu na kukinga. Sasa unaona huu mmea ni kwa ajili ya kutibu majanga. Kama vile unavyoona sasa tunasema kwamba kuna mafuriko, kuna mvua kubwa. Mti huu wazee wetu zamani waliutumia kwa ajili ya majanga mbalimbali. Huu ulikuwa ukitumika huu kwenye matambiko na maelekezo, ukielekezwa kwamba mji huu usiwe na majanga, tulikuwa tunatumia mti huu. Lakini pia huu mti umekuwa ukitumika miaka mingi kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Huu mti ni adimu sana, lakini huku kwetu huu pia ulikuwa unatumika kwenye majanga, hasa mambo ya radi na mambo mengine. Hatuwezi kuwaelezea sana, lakini watu wafike hapa kwa sababu watakuta hiyo dawa ikiendelea kutumika. Lakini pia uko mti huu hapa, watu wengi wamekuwa wakiendelea kutafuta manjano. Manjano, ukiona manjano ni mti huu ndio unatokana na ile dawa ya manjano, ni binzari. Lakini huu ndio mti wa manjano huu. Lakini huu mti huu mmea uliona kule kuna opo, unatokana na dawa ile, inatokana na mti huu. Huu ni mti wa majanga pia katika familia. Watu endapo katika familia zao wamekuta ukoo ule umekuwa haukui, hauongezeki, hauna umaarufu, tunatumia mti huu watu wakaongezeka. Kuna aloe vera ya aina hii kwa ajili ya tiba, lakini aloe vera hii imekuwa tofauti sana na hii. Lakini huu umeendelea kujipatia sifa miaka na miaka mingi kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yaliyoshindikana. Mtu ukiwa na hii na watu waendelee kupanda. Kesho katika vipindi vingine tutakuja kufundisha namna ya kuweza kutumia mti huu au mmea huu kwa ajili ya tiba. Lakini huu pia ni kwa ajili ya paralyze. Huu mti au mmea huu, hapo chini kuna kiazi kikubwa sana. Hicho ndicho ambacho tunatibiria watu walio paralyze wakifika kwa kituo chetu, tunawatibia kwa mti, kwa mmea huu, na mmea huu umeendelea kuwatibu watu wengi, wamesimama wakapona kabisa. Watu kama wanasema pakanga, pakanga ni mmea huu, na pia tumeupanda hapa, huwa tunavuna, tunatengeneza dawa. Lakini hii ni tumbaku. Hii ni tumbaku tofauti na ile ambayo inatengenezwa dawa na ni sigara. Hii ni tumbaku ya zamani sana. Hii ni kwa ajili ya dawa, sio ile wanaovuta gozo, hapana. Hii ni kwa ajili ya tumbaku, kwa ajili ya dawa. Ile songwa tulikuwa tumesema dawa ya ugumba ni hii. Watu wengi wanajitibia kwa ajili ya typhoid, lakini ina kazi nyingi nyingi mno. Inatibu pressure na magonjwa mengine pia. Kwa unaona hapa, huu ni msharifu, tumepanda hii bustani. Lakini haya pia ni matembele, watu wanatumia kwa ajili ya kula, lakini hii ni kwambia ni dawa kubwa sana kwa maisha ya binadamu. Haya ni matembele, lakini ni dawa. Lakini baadaye tutafundisha nini watumie watu matembele haya kujiponya maradhi mbalimbali yanayosumbua katika jamii. Hii ni kwa ajili ya majanga, kwa ajili ya majumbani. Huu mmea ni kwa ajili ya kuokoa majanga katika nyumba au katika eneo la mji. Watu wanafuga mifugo inakufa sana na wala hawawezi kufuga, watumie mti huu, awaje wajifunze hapa, awaje wachukue hapa, wataenda kufuga vizuri, ima kuku au wanyama wengine wanaopenda kuwafuga. Asante sana.